Msanii maarufu wa nyimbo za Injili kutoka Rwanda, Musabyimana Gloriose, anayefahamika kwa jina la kisanii kama Gogo, amefariki dunia ghafla nchini Uganda akiwa na umri wa miaka 36. Taarifa za kifo chake zimetolewa na meneja wake Bikem wa Yesu, ambaye alithibitisha kuwa Gogo alifariki dunia katika kituo cha afya cha Kyegera jijini Kampala. Kwa mujibu wa meneja huyo, msanii huyo alianza kuugua ghafla mara tu baada ya kuwasili nchini Uganda akitokea Rwanda alipokuwa amesafiri kwa ajili ya huduma za Injili. Gogo alikuwa ameambatana na timu yake kuhudhuria mkutano mkubwa wa Injili ambao uliofanyika mjini Mbarara kuanzia tarehe 29 hadi 31 Agosti mwaka huu. Baada ya mkutano huo, walielekea Kampala kwa ajili ya mikutano mingine ya kikazi. Hata hivyo, hakudumu muda mrefu kabla ya kuanza kuugua, hali iliyopelekea kulazwa kwenye kituo cha afya ambapo umauti ulimpata usiku wa Septemba 3 mwaka 2025. Marehemu Gogo atakumbukwa kwa sauti yake ya kipekee, ibada ya moyo na moyo wa unyenyekevu aliyoonyesha katika huduma ya uimbaji wa Injili. Alikuwa mmoja wa waimbaji waliokuwa wakipendwa sana katika kanda ya Afrika ya Kati na Mashariki kutokana na ujumbe wa kina na wa kiroho uliokuwa ukipatikana katika nyimbo zake. Baadhi ya nyimbo maarufu alizowahi kutunga na kuimba ni pamoja na I Need Blood of Jesus, Amashimwe, Ndagushima na nyinginezo. Nyimbo hizi zimekuwa faraja na baraka kwa maelfu ya watu na zinaendelea kusikika katika majukwaa mbalimbali ya kidini na mitandaoni. Kifo chake kimeacha pengo kubwa si tu kwa familia na marafiki, bali pia kwa mashabiki wake, watumishi wenzake wa Injili na jamii nzima ya Ukristo waliomfahamu kupitia huduma yake ya kimuziki.